Swala la bondi limetokana na kwamba serikali ya Marekani, na ongea ilivyoandikwa kwenye tangazo lenyewe, kwamba walikuwa wanaangalia ni watu wangapi wanavyokuja nchini Marekani toka nchi fulani, wakifika hapa wanaamua kubaki hapa. Sasa kuna nchi ambazo watu wao walikuwa wakifika hapa wanabaki kwa rate kubwa sana, zile nchi zimepewa travel ban, mfano hapo ni Burundi. Lakini kuna nchi ambazo hazikufika ile pasenti ya kupewa travel ban, kwa mfano Tanzania, basi zimepewa hicho kitu kipya ambacho kimeanzishwa ambacho kinaitwa visa bond. Sasa visa bond ni nini? Kwa lugha nyingine ni security deposit, kwamba ulivyokuwa zamani unaomba visa, ulikuwa unaomba visa kwamba nakwenda Marekani, utaprove kwamba mimi nitarudi nchini kwangu, sina mpango wa kubaki kule. Sasa hizi sizungumzi kwa nchi zote, nazungumzia specific kwa mfano kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa natoa evidence. Kwa sasa hivi wenyewe wanasema kwamba bwana, tunakupa visa uende nchini kwetu, ila endapo ukibaki nchini kwetu, whether umebaki illegally, whether umebaki legally, hawaangalii wewe ulisema unakwenda kukaa kwa muda fulani. Hata kama ulisema utakaa wiki moja, Marekani yenyewe inakupa miezi 6. Kumbuka hicho kitu. Ila wewe ukazidisha ile miezi 6, automatically wewe ile bondi uliyoweka ile hela wanaichukua wenyewe. Ndiyo maana hiyo system. Endapo utarudi, utarudishwa ile hela yako. Ile hela sasa ni kiasi gani? Ile hela imegawanyika katika sehemu kadhaa. Hauwezi kujua exactly amount utatakiwa kutoa kiasi gani ni mpaka wewe itakapofika muda wa interview. Kwenye interview, consular officer ataangalia situation yako na atakwambia kwamba bwana, wewe unafaa kurudi na ni unafaa kupewa kiasi fulani cha fedha. Marekani wana system ambayo tunaita ni credit score. Credit score ni trustworthiness yako iko vipi. Maana yake ni nini? Uaminifu wako uko vipi? Sasa hapo anashikiangalia kwamba kwa upande wa Marekani, kwa mfano kwenye credit score, mtu kuna credit ambayo sio nzuri, maana yake anapewa interest kubwa zaidi, na mtu mwenye credit ndogo au nzuri anapewa interest ndogo. Kwa hiyo naamini hatujajua kwamba how do the consular officer anaenda kudetermine kwamba huyu mtu ni mchaji either dola 5,000, 10,000 au 15,000. Tunaamini kwamba watakachotumia zaidi itakuwa ni kigezo hicho hapo, kwamba wewe labda una kazi hii, wewe tayari kusafiri Marekani, kwa hiyo wewe tunakuamini zaidi, basi watakuchaji hela ndogo. Kwa threshold ndogo ni dola 5,000, then kuna dola 10,000, kuna dola 15,000 katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo amount exact utakayotoka kutoa utaambiwa pale ubalozini. Sasa kila kitu kina faida na hasara. Hasara yake au changamoto kubwa ya hii system mpya, watu wengi hawana hiyo dola 5,000 au wakiambiwa 10,000 au dola 15,000. Wengi hawana hicho kitu. Hiyo ni changamoto kubwa. Lakini vile vile kuna watu wengineo walikuwa wana hiyo hela lakini na walikuwa hawana mpango wa kuzamia, lakini at the same time walikuwa wanaambiwa kwamba tumekunyima visa. Kwa hii hapo itarahisisha kwamba obviously kama unaenda kuomba visa, the chance ya kupata visa inakuwa kubwa. Kwa nini chance inakuwa kubwa? Kwa sababu wenyewe wanajua kwamba usiporudi tunachukua hela. Zamani ilikuwa ni kuhakikisha bwana, mimi na kazi, mimi niko katika ndoa, mimi na watoto, mimi nina nini, ilikuwa ni kauli mbiu. Kwa sasa hivi wana justification. Kwa wakitaka kunyima wanakuambia lipa 15,000. Kwa hiyo kuna hicho kitu kama cha, kwa kila kitu kina changamoto, kina faida na hasara zake. Na kama ukitumia hiyo system ya kuja ya visa kutembea, hapa tunazungumzia ni B1 B2. Visa zingine hazihusiki. Maana yake ni nini? Utaweza kupata chance ya wewe kuweza kupata visa. Hicho ndio kitu ambacho kilichopo hapo. Kwa hiyo hiyo ndio upande wa B1 B2. Na kuna masharti unavyotaka kusafiri, kuna airport ambazo zimetangazwa, lazima uzitumie hizo Kuingia Marekani na kutoka Marekani utatumia kama zile Boston, JFK, ile ya DC nani, kuna airport tatu nne ambazo inabidi utumie zile pale. Kwa kama unaenda California, haijalishi, the first port of entry lazima iwe specific airport fulani. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kukizingatia. Kwa hiyo wale watu ambao wanataka visa kutembea lazima mjiandae, kuna hicho kitu au kuna hilo sharti ambalo ni changamoto kwa asilimia kubwa. Ushauri wangu ni huu hapa kwa watu ambao walikuwa wanataka kuja kutumia visa ya kutembea, lakini at the same time kwamba nikifika Marekani nitakuja nitarudi, lakini baadaye kama nikipenda legally nilikuwa na mpango wa kubadili visa niende kwa mwanafunzi labda. Kwa visa kutembea sio ushauri naweza nikakupatia. Ushauri mzuri kama ulikuwa ni yako unakuja kunyia shule, still omba visa ya shule. Sasa visa ya shule kuna visa za aina mbili kubwa, japo ziko kama tatu, lakini mbili kubwa za shule. Kuna international student ambao ni F1 na kuna international student ambao ni M1. Kuna mtu anakuwa anaweza akaja kusoma anapewa J, lakini japo haitwi international student, ile inaitwa ni exchange visitor visa. Kwa sitaki kuweka katika category hii hapa. Kwa hiyo nitazungumzia zaidi F1 and M1. Sasa utofauti wa hizi visa mbili ni nini ambao watu inabidi waufahamu? F1 and M1 zote ni international student visa, na ukiwa admitted ili kwenda kuomba visa unapewa kitu kinachoitwa I-20 kwenda kuomba visa. Kwa watu ambao watatumia kitu kinachoitwa J1, ile sio international student, ile ni exchange visitor visa. Wenyewe watumia I-20, wanatumia form inaitwa DS 2019. Kwa hiyo sizungumzii J1 visa, nazungumzia hapa visa za M and F kama international student. Sa international student anayekuja kusoma ili apate degree, hiyo anakuja kusoma under F category. Kwa F1 visa is the international student visa for degree seeking programs. Whether unakuja kusoma associate degree, whether unakuja kusoma bachelor's degree, whether unakuja kusoma master's degree, whether unakuja kusoma doctorate degree, hizo zote unakuwa under F. Ila kama unakuja kusoma non degree programs unakuja under M visa. Kwa hiyo ukiwa peke yako maana ilikuwa ni M1, M2 maana ni dependent. Kwa hiyo sasa kuna watu wengineo unaweza kukuta kwamba yeye kama yeye tayari ana degree fulani, anataka kujifunza ujuzi fulani tu. Kwa hii tunasema ni non degree programs, ni kama vile certificates fulani, au ni kama vile Marekani hawana kitu kinachoitwa postdoctoral au postgraduate studies au postgraduate diploma. Hizo system za Kitanzania au East Africans hatuna hizo, sijui postgraduate diploma hazipo hivyo vitu. Either unasoma certificates kwa namna ile pale katika level ya bachelors za nyinginezo, au unasoma graduate certificates, au kuna kitu kinachoitwa graduate non degree, kwamba unasoma graduate programs but huendi kupata degree, inakuwa ni non degree. Kwa mfano, mtu anaweza akasema kwamba yeye ni mpiga picha, kwa hiyo anakuja kujiendeleza kupata certification fulani ya upigaji picha. Mtu mwingine anataka kufanya masuala mazima ya acting, kwa hiyo anakuja kusoma acting tu, lakini sio kwa niaba ya degree, ni special certification, special training, lakini sio degree program. Hiyo utapewa M visa. Mtu anakuja kusoma welding, mtu anakuja kusoma kuwa DJ, mtu anakuja kusoma upishi, mtu anakuja kusoma kitu fulani, hiyo inakuwa ni non degree programs, anapewa M visa. Mimi huwa nawashauri watu waitumie hii hapa njia, kwa sababu ni njia mojawapo nzuri na haina masharti mengi sana ya umri. Haijalishi na umri gani, mtu anaweza kuwa na miaka 40. Ni vigumu sana kusema mimi na miaka 40, 45 naenda kusoma associate, lakini unaweza kusema mimi tayari nifanye biashara, nataka nijifunze kitu fulani zaidi. Unaona, inasaidia kwa namna moja au kwa namna nyingine. Na advantage nyingine ya kutumia hii M visa ni kwamba utakapoomba hii M visa Kozi yake gharama yake ni ndogo, inaweza ikawa labda dola 8,000, dola 7,000, dola elfu ngapi, kozi nzima labda unakuja kusoma kozi ya miezi 2, miezi 3, kwa gharama ya chakula, malazi na kulipia, unaweza kumwambia bwana, hii kozi ni dola 6,000. Kulikoni ukisema bwana, mimi nakuja kusoma bachelor's degree, master's degree, utaambiwa cost nzima labda dola 25,000, kwa inabidi uonyeshe bank statement ya dola 25,000, lakini hii hapo utaonyesha bank statement ya dola 6,000, dola 8,000 katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo mtu unafanya vipi kuweza kuomba hii hapa? Kwa sio kila chuo utakachoomba kinaruhusiwa kumpa mtu international student kwanza, hicho kitu cha kwanza. Na sio vyuo vyote vyenye international student vinaruhusu kutoa M visa. Kwa lazima chuo unachokwenda kuomba kiwe kinaruhusiwa kuchukua international student under the M visa category. Kwa utaomba ile pale, ukipata admission watakupa na I-20 baada ya kuonyesha bank statement, then utaomba visa katika mazingira yale pale. Sharti la kazi katika M visa lipo namna gani? Cha kuzingatia sana hii hapa. Endapo unakuja kusoma hiyo M visa non degree program, lakini sasa kama programu yako ni chini ya miezi 6, hutoruhusiwa kufanya kazi, hutoruhusiwa kupewa social security number. Ila kama ukisoma program ya miezi 6 na kuendelea, utaruhusiwa kufanya nini? Kuomba na kupewa social security na kufanya kazi on campus during the school year. Shule ikifungwa, unaruhusiwa kufanya kazi full time katika mazingira yale pale. Kwa kuna watu wengine wanaweza kaja kwamba wanatafuta opportunity kwamba kuangalia baada ya kufanya ile full associate degree au full bachelor's degree na nile pale, unaweza kaja kwanza kwa kuangalia kwanza, ngoja nisome hii hapa, mimi ni electrician, nataka kujifunza zaidi kitu fulani. Sio guarantee utapewa visa, lakini ni kwamba ni njia ambayo unaweza kutumia kuombea visa katika mazingira ya namna ile pale. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nataka nizungumzie swala zima la visa katika mazingira hayo hapo. Upande wa F sasa tumeona M visa non degree program, degree program, M visa, M visa nani, F visa sasa. F visa maana yenyewe unaomba sasa kuja kusoma associate, unaomba kusoma bachelor's degree, unaomba kusoma master's degree, unaomba kusoma PhD degree. Kwa lazima uombe upate, uprove kwamba nani anakulipia gharama zile pale za shule. Kwa hiyo kama wewe una matokeo mazuri, unaweza kwenda kucompete kupata scholarships, compete kupata scholarship ikupunguzie gharama. Ukiwa na full scholarship inasaidia kupunguza changamoto ya visa katika mazingira yale pale. Ila ukiwa huna nani scholarship, utabidi tena ujustify nani anakulipia, gharama yake inakuwaje. Sasa kuna mtu ameuliza kwenye Instagram, Mr. Kenny anauliza kwamba je, swali la Mr. Kenny linasema kwamba hivi kwenye Instagram kwamba kaka, naweza pata huduma ya full funding scholarship kwa USA kwenye kozi za Masters of Social Work? Je, hiyo huduma ipo kwenye ofisi yako ya Dar es Salaam na ni how much? Nimeku-DM sana sikupata respond. Kwanza moja, usi-DM kwenye Instagram yangu, ukiangalia nimeweka official information zote, andika email. Uki-DM Vodacom sio kwamba unakujibu. DM make hiyo ni kama just normal chat. Nimeweka pale for any business inquiry. Maelezo yote unaswali ambayo unataka ujibiwe, andika email. Ambao email ni ipi? Email yetu ni ebm@ebmscholars.com. Hicho ni kitu cha kwanza. Tuma email ebm@ebmscholars.com. Ukituma email itakujibu. Je, huduma ya scholarship inatolewa mtu kuombewa shule? Ndiyo, inatolewa. Inakuwaje hiyo huduma? Ni kwamba sisi tunachokifanya ni kwamba utakuja pale kwanza, inabidi tuangalie matokeo yako yako namna gani. Je, yana qualify kuweza kukuombea scholarship? Kama hayafai tunakwambia hayafai. Yakiwa nafaa tunakwambia nafaa. Kitu cha pili, tutakupa kwanza moja one on one consultation kukueleza kwamba utaratibu uko vipi, yani procedures za scholarship ziko namna gani. Huwezi kusema kwamba bwana, mimi ngoja niombe sasa hivi mwezi wa 12 sijui mwezi wa kwanza niende shule. No, unaomba one year in advance.
Unaomba between August, December kwenda August the following year. Kwa lazima ujue unavyokuja kuomba inakuwaje. Kwa hiyo yes, huduma hiyo inakuwepo. Gharama yake inakuwaje? Mtu anataka kuombewa bachelor na masters, kuna gharama yake, PhD kuna gharama yake. Bachelor na masters ni dola 2500, PhD ni dola 3000. Huilipi yote, unalipa kwanza starting dola 300, dola 250 kwanza, I'm sorry, 250 kwa niaba ya initial kufungua faili na kuanza kufanyia applications. Ukipata au kwamba in the middle of it ndio unakuja kulipia gharama inayokuwa imebakia katika mazingira yanakuwa ni yale pale. Kwa ukienda pale ofisini wataanza kufanya utaratibu ule pale, then utafanya meeting na mimi kuweza kwa further discussion na kuweza kuendelea na process za kawaida. Kwa hiyo huduma ya scholarship huwa inatolewa na yenyewe, na kama unataka kujilipia vile vile tunakwambia bwana, utaratibu wa kujilipia unakuwaje? Kama ni shule unatafuta hizo community colleges, unatafuta shule za master kujilipia, unatafuta hizo M visa, na zile tunazifanya katika mazingira hayo hapo. Nitakuja kujibu maswali ya Green Card Lottery in few minutes to come. Patrick Nicolaus anauliza swali kwamba mkuu, mimi nikipata mwaliko wa niece wangu wa graduation ya high school, bondi ni kiasi gani au hamna bondi? Iwe ni kuja kumtembelea niece wako, kumtembelea Barack Obama, kumtembelea Trump, haijalishi, as long as ni B1 au B2 visa. Kama wewe unatoka nchi ya Tanzania, sio nchi zote zina visa bondi. I want to be clear. Yes, visa bond inakuwa required. Amount siwezi kuambia ni kiasi gani, amount inakuwa determined on the day of the interview. Wakikwambia tumeapprove visa, watakwambia kalipe bondi either dola 5,000, 10,000, 15,000, depending on how they see. Wewe unaweza kazamia, uweze kuzamia, unaangalia situation yako, watakutajia amount kati ya hizo hapo katika mazingira hayo hapo. Kwa mimi kama mimi siwezi kuambia kwamba ni kiasi fulani. Kwa the worst case scenario ni kuwaza dola 15,000, lakini kuna dola 10,000, kuna dola 5,000. Hiyo determination inafanyika ubalozi, siku ya ubalozi wenyewe kwenda kufanya interview katika mazingira hayo hapo. Haya, maswali mengine. Brother, Green Card Lottery inafunguliwa lini? Green Card Lottery hatujajua inafunguliwa lini, ila mimi kama mimi nikisema nifanye prediction yangu itakuwa ni kati ya hizi tarehe mbili, haraka haraka itakuwa ni kati ya tarehe 19 mwezi Novemba au tarehe 26 mwezi Novemba. Hiyo ni prediction yangu mimi. Kwa nini nimekuja na hiyo prediction ya hiyo tarehe kwamba itakuwa katika hizo tarehe mbili? Ni kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwamba tayari Department of State imeshatangaza kwamba officially Green Card Lottery DV 2027 ipo na itaanza, japo imechelewa, na wamekubali kwamba uchelewaji umetokana na matengenezo au marekebisho ambayo yanafanyika kutokana na nini? Kutokana na uanzishwaji wa $1 kama application. Lazima application form itengenezwe mpya. Utengenezaji wa application form ni very complex process, more than you can imagine. Kwa hiyo wamesema kwamba bado wanafanya marekebisho wanayoyafanya, watatangaza as soon as practicable whatever, lakini ambayo ni as soon as possible, kwamba hiyo tangazo limetolewa tarehe 5 mwezi Novemba. Kwa tangu watoe hilo tangazo, hizo tayari zimeshapita, ni wiki ya kwanza, ya pili, kwa possible wiki hii tunaenda kuanza, watatangaza Green Card Lottery itaenda kuanza. Kwa inaweza ikatangazwa yes tarehe 19, itakuwa ni Jumatano wiki hii au Jumatano ya wiki ijayo ndio itakayokwenda kuanza. Kwa hiyo kama bado hujafanya upigaji wa picha, piga picha mapema katika mazingira hayo hapo. Kwa watu ambao ni wa Tanzania, mimi nawashauri ni kwamba tumeona kwamba internet haiko very very stable. Kwa ni vizuri upige picha kabisa uwe nazo, ili ikifika muda kuapply uweze kwenda kufanya application.
Kuna maandamano yanaandaliwa kwa niaba ya mwezi Disemba. Kwa hiyo hatujajua kama internet itakuwepo au itakuweje, sijajua. Lakini tu ni kwamba inabidi mtu tayari picha uwe nazo uweze kuweka kisha kwamba ukifika ule muda wa kuapply unakwenda kuapply bila kupata usumbufu kwa haraka katika mazingira yale pale. Ushauri, ombeni Green Card Lottery. Ni bahati nasibu. Kuna watu wengi ambao wanashinda bahati nasibu hii hapa. Huwezi kujua kama bahati yako ni ipi. Trust me, maisha ya watu wengi sana yamechange kupitia Green Card Lottery. Mimi nimeona kwamba kuna mtu ambaye kaja hapa, then unaona kwamba maisha yake, dream yake yote imebadilika. Kisa au nini anachokifanya, uamuzi aliofanya ulikuwa ni kufanya tu application ya Green Card Lottery. Kwa hiyo chini juu, hakikisha kwamba unaenda kuomba. Ofisini kwetu tayari tumeshaanza kupiga picha kama kawaida. Kwa mtu anataka kuja kupiga picha, karibu sana. Ofisi inafunguliwa kila siku kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Ndio muda wa kuweza kufanya application. Kwa hiyo tumia hiyo opportunity kuhakikisha kwamba na wewe unakwenda kuomba. Kama una familia, nenda na familia yako. Ukiomba kama husband, ukikosa, you never know, mke wako anaweza akaweza kuwa ni mshindi, na huwezi jua kwamba wote mkaweza kuja Marekani. Kwa hiyo hicho ndio kilicho ndani kizungumzie kuhusiana na Green Card Lottery kwa swali la mtu aliyeuliza. Haya, tuangalie swali lingine la haraka haraka hapa. Haya, kuna watu wanataka kujua ofisi yetu iko wapi. Sasa ofisi ya EBM Scholars kwa Dar es Salaam, ofisi ya EBM Scholars kwa Dar es Salaam, ngoja ni play hii video utaiona ilipo.
Scholars. Leo tuko hapa kuwaonesha direction ya kufika ofisini kwetu. Unapofika kwenye jengo la Sky City pale Mlimani City, pembeni yake kidogo kuna baa inaitwa DDC.
Kuna hii barabara utaipata maelezo haya hapa. Kuna barabara inayo separate
Hiyo baa ya DDC katikati yake pamoja na jengo la Sky City kuna njia inayoenda moja kwa moja ambayo itakupeleka mpaka ofisini.
kama unaenda DDC na Sky City, unaipata barabara. Huyu hapa ni mtaalamu wetu Vani.
Utaenda na hiyo njia moja kwa moja bila kukunja, ambapo mbele utakuta kuna njia panda mbili.
Hiyo barabara ukishuka chini dakika kama 3 4, hii kushoto ya kwanza unaiacha, ukishuka tena chini
Utachagua njia ya kwenda kulia ambayo itakupeleka moja kwa moja kwa muda wa sekunde kadhaa, then utakata kushoto.
kuna kushoto ya pili, unaona unakata hapa, unapokata huyu wa mtu,
Na hapo mbele ukishakata kushoto, hiyo njia itakupeleka moja kwa moja mpaka ofisini.
unaifuata hii barabara mpaka mwisho, utakuta kuna kibao ambacho kimeandikwa ofisi za EBM.
Ukifika sehemu kuna geti lenye mabango ya EBM Scholars, basi hapo utakuwa umefika EBM Scholars.
Fika hapo ndipo ambapo iko hapo. Fika hapo ndio unafika ofisini, na hapo ndipo ambapo tunapopiga picha na kuweza kusaidia watu kufanya application.
Karibuni sana, karibuni EBM.
Utaratibu wa kupiga picha uko namna gani? Ngoja tukuoneshe tu mfano mmoja wapo, mtu akifika pale. Ngoja nikuoneshe tu mfano mtu akifika pale ndio kama huu hapo. Unaingia ofisini, ukifika ofisini unakaribishwa. Kuna sehemu pale wana kuchukua information zako. Ukichukua information zako hapo, gharama zimewekwa pale, utakwenda kupigwa picha. Katika Green Card Lottery haina maana kwamba ukipiga picha kwenye EBM Scholars ndio umeshinda. Sisi tunachokifanya ni kumsaidia mtu kuhakikisha kwamba ile application inakuwa ni sahihi. Na mimi nashukuru Mungu kwamba kuna watu wengi wameshinda Green Card Lottery, sio kwa sababu wameapply kwetu, either wengi wameapply kwetu obviously, lakini kuna watu wengineo hata wenyewe kama wenyewe wameapply walipo huko kwa kutokana na motivation au maelezo zaidi tunayoyazungumza hapa. Kwa hiyo unaona tunapiga picha ambayo ni high quality na kuhakikisha kwamba inakuwa imemeet vigezo katika mazingira hayo hapo na mtu kuweza kuwa ameweza kuipata. Ndio kama mazingira namna ile pale. Kwa hiyo picha ya Green Card Lottery ni muhimu sana. Watu wengine anapiga picha yeye ni nzuri, picha ya spouse au picha ya mtoto ya nani inakuwa sio nzuri katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto nyingine ambayo inakuwa imesumbua watu kwa ujumla. Okay. Tuangalie swali lingine la haraka haraka. Okay, maswali ya Green Card Lottery inaanza lini? Maana maswali mengi ni hayo. Green Card Lottery inaanza lini? Green Card Lottery inaanza lini? Unaona? Yaani ni hayo hayo ambayo unayaona.
Watu wanauliza bado tarehe bado. Yes, tarehe bado, lakini to very soon, hopefully next week itakuwa tayari. Watu wameshaanza kunipata vizuri. Kwa hiyo live ya leo sio mambo mengi sana. Brother, kwa mtu aliyemaliza diploma anaweza kuapply Green Card Lottery na category gani ya education anaweza kuchagua? Sasa hilo swali ni zuri sana. Kuna makundi mawili ya watu wenye diploma. Kuna watu wana diploma waliosoma mpaka form 6 kwa Tanzania. Maanake huyo mtu chagua tu high school. Kuna watu waliosoma diploma lakini walimaliza mpaka form 4 kwa Tanzania, alafu ndio akaenda certificate akaanza kusoma diploma. Yule mtu anaweza akachagua, mfano ni high school no degree, au unasema high school no degree au high school no diploma. Maana yake ni kwamba amesoma mpaka almost high school kina kumaliza. Kumbuka kwamba Kimarekani high school ni darasa la 12. Mfumo wa elimu ya Tanzania upo kidogo strange. Unasoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba, miaka 7, alafu unaenda form 1 mpaka form 4 miaka 4, inakuwa ni miaka 11. Alafu unaenda form 5 na form 6 inakuwa ni miaka 13 badala ya miaka 12. Kwa technically in American context, ukisoma mpaka form 4 wewe ni high school, lakini hujamaliza mwaka wa mwisho wa high school, hukufika ule mwaka wa 12. Kwa hiyo utachagua high school no degree au high school no diploma katika mazingira yale pale. Lakini ukiwa na diploma ile pale, ukishinda sasa utaweka matokeo yako ya O level, yani kwamba umesoma mpaka O level ukasoma mpaka vile vile mpaka diploma, afu utaadi na work experience na utapewa visa bila usumbufu wote ule pale. Kwa mtu aliyosoma Kenya, obviously Kenya ukimaliza tu form 4 hiyo ni high school moja kwa moja, kwa sababu wanasoma darasa la kwanza mpaka la 8, alafu ni kwamba wanaenda high school moja kwa moja kwa upande wa Kenya, tofauti na upande wa Tanzania. Kwa hata kama una diploma huko Kenya, wewe andika tu moja kwa moja una elimu ya high school. Sorry brother, ukiwa unaomba scholarship za USA, je, vyuo vyote vinahitaji IELTS au TOEFL? Kwa watu ambao hawajui, IELTS ni International English Language Testing System na TOEFL ni Test of English as Foreign Language. IELTS ni British version, TOEFL ni American version. Lakini mitihani yote miwili inaenda kutest kitu kimoja, English proficiency. Inaenda kuangalia uwezo wako wa Kiingereza. Haiendi kuangalia how smart you are, inaangalia proficiency yako. Yes, vyuo vingi unapoomba scholarships, vyuo vya Marekani, vyuo vya Ulaya vinahitaji mtihani kuonesha kwamba unajua Kiingereza. Lakini sio vyuo vyote, vyuo vichache sana vinaweza vikakupa exemption au vinasema kuna waiver unaweza ukaomba kwamba kuomba bila kuwa una kuwa na huo mtihani. Kama mtu po serious unataka kwamba bwana, mimi lazima nipate scholarship, yani ile kwamba umeamua kwamba mwakani lazima nipate, kama unaweza ni vizuri ufanye mtihani ili usisubirie vyuo vichache ambavyo havitoi, vinakupa hivyo waiver. Unaweza kujua una sifa zote lakini umekosa tu hicho kigezo cha namna ile pale. Yes, kwa hiyo kuna vyuo ambavyo vinakupa scholarship bila kufanya mtihani, lakini vyuo vingi vinahitaji uwe na hilo sharti uweze kulikamilisha. Je, Arusha mna ofisi? Hapana, ofisi ipo Dar es Salaam. Kwa upande wa Green Card Lottery, mtu ambaye yupo nje ya Dar es Salaam, tuna utaratibu ambao tumeuweka. Kama upo nje ya Dar es Salaam, tuna utaratibu ambao tumeuweka. Utaratibu ni kwamba utakwenda kwenye utaenda kwenye website yetu ambayo website yetu ni ebmscholars.com. Ukienda katika website yetu, ukifika pale utaweza unachoweza kukifanya ni kwenda kufungua ebmscholars.com. Kama uko nje ya Dar es Salaam unataka kuapply DV Lottery, kuna hii sehemu imeandikwa DV Tanzania. Ukiklik hiyo DV Tanzania, kama uko nje ya Dar es Salaam, kama uko Kenya unaandika DV Kenya. Kwa ukifungua hiyo ya DV Tanzania itafunguka page ambayo ni kwamba ina information kama uko nje ya Dar es Salaam Unataka tukujazie application yako. Kwa hiyo hapa tumekuelekeza jinsi gani utakavyopiga picha kwa njia ya simu. Inabidi upige picha kama 5 hata 10 ukitaka, ututumie hizo picha sisi tuweze kuangalia picha gani ni nzuri, tutaziedit sisi, alafu tutakwenda kukufanyia application. Application ikifunguliwa tutakufanyia katika mazingira hayo hapo. Kwa nenda kwenye EBM Scholars, fungua DV Tanzania, au ukienda tu kwamba ebmscholars.com/Tanzania ile pale. Kwa upande wa Kenya, ukifungua DV Kenya utaweza kufanya the same thing, utapiga picha, utalipia na tutaweza utaupload na picha zako. Ni vizuri uupload picha zaidi ya moja ili tuangalie picha nyingi, tuangalie ni nzuri ni zipi. Kama picha sio nzuri, tutakujulisha bwana, hiyo picha yako tututumia sio nzuri, piga picha nyingine kwanza kabla tujaenda kufanya application, katika kipindi cha application ikifika. Okay, kitu kingine, the same question hilo ndio limejibu la kwa yule mtu anauliza, je, Mwanza mpo? Jibu lake ni hilo hilo kwamba ukiwa nje ya Dar es Salaam, utaratibu unaenda kwenye EBM Scholars website, utakuta pale kwamba imeandikwa EBM Scholars, unachagua Tanzania. Sasa kuna kitu kingine, kuna watu ambao nimekuwa na posti kuhusiana na consultation ya masuala ya finance. Kuna watu ambao wapo Marekani. Sasa kama mtu upo Marekani, kuna kitu ambacho nimekiweka kwamba kwa watu ambao wako Marekani sasa, ukifungua mfano Instagram yangu utakuta kuna sehemu zimeandikwa masuala ya finance, masuala ya kodi kwa ujumla, mfano masuala ya tax free account. Utakuta kuna sehemu imewekwa kama uko Marekani kuna free consultation. Ukiachana na EBM Scholars, kuna kampuni nyingine ambayo inaitwa Beyond American Dream. Hii kampuni ni kampuni yangu nyingine, yenyewe inadili na masuala ya financial consulting. Kwa sababu unapofika katika nchi ya Marekani, yes, kitu cha kwanza kuna mambo ya kufanya haya na haya na haya, lakini kitu kingine ni wewe kuweza kujua maisha ya kifedha yanakuwaje. Ukitaka kuretire Marekani inakuwaje? Ukitaka kuchukua mkopo bila kuja kulipa riba kubwa inakuwaje? Kwa hiyo hiyo hapo huwa tunatoa ni kwamba ni mazingira ambayo ni tunasema ni free consultation katika hicho kipengele. Vile vile kuna watu ambao wanataka na wenyewe kuwa yani financial consultant au financial professionals. Kwa hiyo ni kwamba tuna haya watu vile vile, unakuwa independent contractor, lakini at the same time utakuwa unafanya nini? Unasaidiwa kujua na utaratibu unakuwaje. Kwa ukienda kwenye website ya EBM Scholars mfano, ukaenda ukaklik kwenye financial consultation, hiyo form itakuletea form ambayo utapewa one on one consultation. Kwa utajaza hii form. Ukijaza hiyo form, maana yake ni nini? Nitafanya meeting na wewe katika ambayo utapewa ni free financial consultation in 2 hours, free financial consultation ile pale. Lakini at the same time ndio hiyo hapo, kuna hiyo free financial consultation ukijaza fomu hiyo hapo. Lakini vile vile ukaja ukaandika ukaklik hapa financial professional job, ukiklik kwenye hiyo hapo itafunguka kwa ambayo ndio hiyo kazi ambayo nimeitangaza kwamba ukitaka kuwa independent contractor, work from home, lakini lazima uwepo Marekani na uwe hapa legally katika mazingira hayo. Maana ukiwa mwenye asylum ni legal, ukiwa mwanafunzi uko legal, ukiwa na green card uko legal katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo jaza hiyo form, utaweza kupewa free financial consultation, uweze kujua baadhi ya basics ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia ukiwa upo hapa Marekani katika mazingira hayo. Haya, twende maswali mengine.
Swali ni hili hapa linaulizwa kwamba brother, vipi kuhusu possibility ya kurudi kwa sharti la passport? Je, kuna uwezekano? Yes, uwezekano upo, lakini sio mwaka huu kama ikirudishwa. Kwa nini? Ni kwa sababu sharti la passport liliondolewa kwa amri ya mahakama. Kwa hiyo walisema wata evaluate kama kulirudisha, walirudishe kwa namna gani, lakini sio mwaka huu. Kwa hiyo ilishatangazwa kwamba hilo sharti wataliangalia, lakini sio mwaka huu. Kwa mwaka huu kwenye Green Card Lottery hakutokuwa na sharti la passport kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tutasubiria hiyo actual form, lakini tunaamini kwamba actual form itakuwa tuna ile sharti la malipo, ilo sharti la nani halitokuwepo, sharti la passport so far halitokuwepo. Lizo Sound Tanzania kwamba tuko pamoja, mkuu wa kazi, tuko pamoja, tuko pamoja. Kuna mtu anasema kwamba EBM, kuna mtu nimejazia kupitia app ya EBM Scholars but huwezi view like umejaza, msaada kujua namna ya kureview hiyo application. Sasa kwa mtu ambaye ameenda kujaza ile form, ngoja tuje kwenye ile form hii hapa, maana nazungumzia, maana mtu amemjazia mtu kwenye hii form. Ukimjazia mtu hapa, ukijaza hapa, ni kwamba hiyo form inakuwa imekwenda. Ukituma itakwambia, ukijaza hiyo form ukienda next mpaka kutuma itakwambia kwamba imekwenda form, kwamba we have received your application. Unaona? Lakini muda wa kwenda kujaza unavyokaribia, endapo kutakuwa kuna changamoto kwenye hiyo form, hatutoweza kwenda kujaza chochote kile pale, lazima tupige simu. Ndio maana kuna namba ya simu imewekwa humo ndani kwamba wewe kama wewe uliojaza namba yako ya simu ni ipi, tutakupigia simu kukwambia bwana, labda je, hiyo tarehe mbona umekosea tarehe hiyo hapo, au kwamba mfano umesema kwamba wewe una watoto, mbona hatuna picha za watoto humu ndani, au kwamba umesema kwamba bwana umeweka picha hizi hapa, lakini umekosea picha uliyoweka umevaa kilemba, au picha uliyoweka umevaa miwani. Tutakwambia kabla ya namna ile pale. Lakini kwenye ile pale kwenye form yenyewe hakuna kwamba kusha submit ngoja nikai review tena, hicho kitu hakipo katika mazingira hayo hapo. Ila kama vile ukitaka tuweze kureview na kuweza kujulisha ulichokijaza, wewe niandikie, unaweza kuandika kwenye, ukaniandikia email, naweza nika screenshot au nikaenda kwenye ile form nikakutumia hiyo form uliyoijaza wewe, kama nataka kuireview, naweza kukutumia ukaiona screenshot yake. Kuna swali anasema kwamba kutoka kwa Saidi Halfani kwamba vipi wenye changamoto za afya kama BP, kisukari, figo, AIDS, kama ameshinda anaruhusiwa kupata visa kwenye Green Card Lottery? Hayo magonjwa hayahusiani na wewe kama utapewa visa au upewi visa. Magonjwa ambayo yanapelekea au vitu gani katika medical vinavyopelekea wewe unyimwe visa, kitu cha kwanza ni kitu ambacho ni nini tunaita nini ni nini kifua kikuu. Ukiwa na kifua kikuu, yes, hutanyimwa visa, utaambiwa ukatibiwe kwanza. Ukipona ndio unaenda kupewa visa. Kwa sharti la kwanza ni kifua kikuu. Kwa sababu gani? Tayari Marekani kifua kikuu yani hawatoi chanjo za kifua kikuu Marekani. Kwa hiyo wanataka kuprotect katika mazingira namna ile pale. Kitu cha pili, wataangalia matumizi ya madawa ya kulevya. Kama wewe unatumia madawa ya kulevya na imeonekanika mle ndani na katika level ambayo ni ya ajabu, hutopewa. Kitu kingine wataangalia kama una matatizo ya akili ambayo yamekuwa documented to the extent yamekuwa yameathiri watu. Kwa mfano, umeshawahi kuwa hadi na magonjwa ya akili mpaka imekuwa kama ni kichaa, ukaenda kuchoma watu visu sokoni na mambo namna ile pale. Kwa hiyo ile pale unaweza ukanyimwa visa kwa sababu hawataki uje hapa ununue bastola uanze kupiga watu katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo ni kwamba, lakini ukisema sijui na kisukari sijui na nini, hivyo hawezi kuzuia wewe kupewa visa kama ni mshindi wa green card by lottery.
Okay, ngoja tuangalie nani. Kuna habari njema ya Dr. Samson Kibona. Dr. Samson Kibona nimeshakuonana naye mara kadhaa, ni mtu ambaye sio kamati ya roho mbaya. Huwa ikifika kipindi cha Green Card Lottery anawashawishi watu wengi waende kuomba. Kwa hiyo ndo ametuma comment hii hapa. Anasema kwamba asante sana mkuu, mimi nimepeleka wengi hapo mwezi jana na niliwapeleka tena mwaka jana wa baadhi ya watu. Last year amechaguliwa mtu. Asante sana mkuu wa kazi. Kuna mtu ameshinda Green Card Lottery pale, mleta pale. Mimi nakuja Disemba mwishoni nitapita kukusalimia mkuu. Asante sana. Kitu ambacho tunakifanya kwa watu wengi ni hiki hapa. Wewe kama unaomba Green Card Lottery, hata kama huji kwa EBM Scholars, omba on your own. Tunachokitaka ni kwamba tuone Watanzania wengi wanaomba Green Card Lottery. Mwaka huu Yesu ameongezeka walioshinda, lakini bado namba ni ndogo sana. Ni aibu kubwa sana Tanzania tunakuwa ni nchi ya mwisho katika hizi Eastern African countries. Tunashindwa na nchi ya Burundi, tunashindwa na nchi ya Rwanda kwa idadi ya washindi. Hiyo ni aibu kubwa sana jamani. Kwa tuachane na yale masuala mengineyo. Hii fursa ni kubwa sana ya watu kwenda kuomba. Watu tuombe Green Card Lottery jamani. Haimaanishi kwamba unaichukia nchi yako. Ombeni Green Card Lottery. Na ukiomba waambie watu wengine. Haimaanishi kwamba mtu mwingine akija kuomba anachukua nafasi yako. Mungu kama akitaka wewe ushinde, utashinda tu. Regardless waombe watu wangapi. Kenya wanashinda watu 4,000. Wakishinda watu wachache sana 3,800 Kenya. Sisi tukishinda watu wengi sana mwaka huu tumeshinda tu 4,400, watu 404. Ni aibu bado. Tuangalie statistics za washindi wa Green Card Lottery kutoka Tanzania. Uangalie kwamba bado Watanzania tuko nyuma sana katika uombaji, lakini tunamshukuru Mungu kila mwaka idadi imekuwa inaongezeka. Ni nzuri, lakini tuongeze juhudi ya kuomba. Tuchukue hizi statistics za kila mwaka. Hii hapa ni mwaka DV 2020 kutoka Tanzania. DV 2021 184. DV 2022 103, karudi nyuma kidogo. 2023 watu wakazidi kuongezeka sasa kuomba. Kumbuka hapa tunazidi kufanya kampeni, na mimi nashukuru kampeni yangu inazidi kusaidia watu wengi kujiua hichi kitu. 2024 DV 2024 watu 348, DV 2025 371, DV 2026 ambao ndio matokeo yametoka mwaka huu 2025 mwezi wa 5 aliotoka wameshinda tu 404. Lakini hii namba kama unavyosema bado ni ndogo sana ukilinganisha na washindi over the years wa nchi nyinginezo. Ukija kuangalia washindi wa nchi nyinginezo bado sana, yaani sisi bado tunaomba, bado tunashinda wachache sana, bado tunashinda wachache sana. Kwa tuongeze nguvu ya kuomba katika mazingira hayo hapo. Bado sana, bado sana, bado tunaomba ni wachache sana tunaoshinda ukilinganisha na nchi kama vile Kenya na nchi nyinginezo. Je, Watanzania wangapi watashinda wakiomba mwaka huu? Maanake tukiomba wengi tutashinda. Matokeo yanatoka mwezi Mei 2026. Kwa Green Card Lottery bado haijaanza. Hopefully tunaweza ikaanza mwezi Novemba ndani ya hizi wiki hii inayoanza au wiki ijayo. Maanake nini? Nenda ukaombe Green Card Lottery. Washawishi na watu wengineo waweze kwenda kuomba Green Card Lottery ili watu wengi waweze kushinda. Kumbuka, kuomba na kushinda Green Card Lottery ni bahati nasibu. Lakini ukishinda Green Card Lottery haimaanishi kwamba wewe sio mzalendo, wewe upendi nchi yako. Hapana. Ni fursa kama fursa nyinginezo. Kama umekubali kutoka kijijini kwenu ukaja Dar es Salaam au ukaja Kigoma mjini, ukaenda Mbeya mjini, ukaenda wapi, kwa sababu umefuata fursa. Unaweza ukaomba ukashinda ukawa na green card na ukaishi Tanzania. Ukawa unakuja kufuata masharti kwamba usikae nje ya nchi ya Marekani kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo unaweza ukawa unakuja unakaa Marekani mwezi mmoja, wiki mbili, unarudi zako Tanzania.
Unarudi zako Kenya, unarudi zako sijui nchi gani, na unaweza kuwa unafanya kazi Marekani, work from home huko Afrika. It's an opportunity, don't limit yourself. Kwa hiyo tunataka kuona watu wengi wanaomba. Kenya wanaomba a half a million people katika mazingira namna ile pale. Tukaangalia what is the probability of someone of winning green card lottery, ile probability iko vipi? Ukija kuangalia wanaomba katika kila watu 150 mpaka 200 anapatikana mshindi huyu mmoja. Kwa mnavyoomba wengi ndivyo wengi mnavyopata chance ya kushinda. Tuchukue kwamba kwa hali ya haraka haraka kuna hiki hapa ni basket. Hii basket imeweka tennis ball ya rangi ya kijani. Kijani ni Tanzania, wameomba watu 5,000. Alafu Kenya red wameomba watu 100,000. Umechanganya, hata ukiniambia nifumbe macho nichague, the likelihood ya Kenya kushinda ni kubwa. So the more the country applies, the more the winners are coming from that country. Simple. Acha kamati ya roho mbaya, usiapply, huu ni mchongo, ngoja nikae kimya nisimwambie mtu mwingine. Mungu akitaka wewe ushinde, utashinda tu. Omba, ambia ndugu zako waombe. Kama uko married, husband omba, mweke mke wako. Mwanamke omba, mweke mme wako, weka na watoto. Watoto wenye age of 18 also put them as main applicant too. Vitu kama vya namna ile pale ni vya msingi sana kuvizingatia katika mazingira hayo hapo. Kitu kingine ambacho ni cha msingi nataka nikizingatie ni kwamba maisha sio sehemu moja tu. Najua kuna watu ambao wana dream ya kwenda nje. Inaweza kuwa ni dream country yao ni Marekani. Haina maana kwamba ustop kuapply any other program unasubiria Marekani tu. Kuna watu maybe tulikuwa tuna bahati, dream country yangu ilikuwa ni Marekani na nchi yangu ya kwanza kuja ilikuwa ni Marekani. Lakini sio watu wote kwamba dream ya nchi yako ya kwanza ndio unaenda ile unayoitaka. Maana yake ni nini? Ikitokea fursa ya kwenda Canada, nenda. Ikitokea fursa ya kwenda Sweden, nenda. Ikitokea fursa ya kwenda German, nenda. Ikitokea fursa kwenda Poland, nenda. Usisubirie kwamba imekuja fursa ya Netherlands. Mimi sipendi Netherlands, wewe ni chill kwanza nisubirie. Nasubiria kwenda LA mimi. What if it doesn't come? Au umepata hiyo fursa afu unanyimwa visa? Safari moja uanzishe safari nyingine. Ukimuuliza Cristiano Ronaldo, what was his dream team in the world to play? Ilikuwa Real Madrid. Lakini akaweza kukurupuka tu toka Portugal kwenda kucheza Madrid. Alicheza Sporting Lisbon kwanza academy. Akatoka pale akaenda Man United. Then akaenda kwenye dream team yake Madrid. Then maisha yameendelea, akaenda Juve, akarudi Man United, sasa anacheza Uarabuni. Don't confine your dream to only one place. Yes, this is what you want to go, lakini njia haiko straightforward. You can go a detour a little bit, then come back. Unaweza ukaanzia Norway. Unaweza kufika kule Norway ukatoka kupapenda zaidi kama ungekuja Marekani. Hicho ndicho kukizingatia. Kwa hiyo hiyo ni point ya msingi sana. Please apply green card lottery, lakini apply other programs both Marekani na nje ya Marekani. Umri gani ambao ni sahihi wa kwenda nje? Kuna watu wengi wakishafikisha umri fulani anasema bwana, mimi sitaki tena kwenda nje, mimi nimeshafika katika umri fulani siwezi kuapply green card lottery. Mfano, ndugu, naelewa kwamba kila mtu ana malengo yake. Malengo ya mtu hayawi determined na umri kiasi gani. Kuna mtu malengo yake hata akiwa na miaka 50, yeye ndio chake ni kwenda Canada. Kwa hiyo mtu akibaki katika nchi aliyokuwa anayoishi Anaweza asipate ile full satisfaction fulani kwa sababu anaamini kwamba hajapokea, hajafikia ile dream yake. Kwa hiyo don't stop kwa sababu tu umri wako umefika umri fulani. Ni dream yako au sio dream yako? Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba ni lazima ufahamu kwamba haimaanishi kwamba ukichukua permanent residence kwa mfano ya Marekani umeukana uraia wa nchi yako. Ukichukua permanent residence ya Ujerumani umeukana uraia wa nchi yako. Hapana. Unaweza ukatumia fursa hii vile vile kwamba bwana, mimi nimeshafika umri fulani, mimi sihitaji kwenda kuishi kule nje, sawa, lakini nikiapply bahati nasibu, what if nikishinda, maana familia yangu nzima imeshinda, nitawapa opportunity ya watoto, mimi nitaenda nao kule, alafu nitawacha kule, mimi nitarudi zangu kuendelea na shughuli zangu zingine. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu kwa niaba ya watoto wako. Unaweza kusema bwana, mimi ngoja, yes nina hela nzuri, yes naishi hapa, lakini na mpango wa kufanya biashara zaidi. Kwa nini si apply green card lottery? Nikienda Marekani itanipa opportunity ya kuinvest Marekani, kuwa mfanyabiashara mkubwa zaidi, au kuwa nachukua biashara Marekani kuleta huku. What if nikafungua kampuni ambayo ni rahisi kuleta madini, ni rahisi kuleta mizigo fulani, kwa sababu nitakuwa na freedom of movement na bila kuwa na masharti mengineyo ya visa. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Ni kwamba usichukulie green card lottery mfano ni kwamba ni fursa ya kuhama nchi kwa mtu ambaye hana future. No. There are so many benefits ya wewe kupata hichi kitu. Hata kama tu ni kusafiri tu, kuja kutembelea Marekani narudi, freedom of movement. Nikiugua haraka haraka, ugonjwa ambao ni ngumu, sihitaji referral yoyote ile pale, unapanda ndege, unaondoka, unaenda kutibiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi uangalie. Kwa hiyo usichukue tu umri gani, umri gani, umri gani. Apply lottery. Pata, angalia faida zake. Nasema hayo kwa sababu inauma. Kuna mtu mwaka 2022 kwenda 23 tulimwapply green card lottery, akapata, akadanganywa. Nasema kudanganywa na shehe na nini na mchungaji wake kwamba ukienda Marekani, uko Marekani kuna ubaguzi, uko Marekani wanapigana risasi utakufa, usiende. Mzee wa watu akagoma kwenda Marekani. Anaongea mimi kwa ushauri bwana hivi na hivi na hivi. Mtu mwenye mshahara anaopokea bado ni mdogo Tanzania. Amegoma kuja, kisa kaambiwa na pasta wake. Pasta mwenyewe hata kwenda Burundi, kwenda Rwanda hajai kwenda, kwenda Kenya hajai kwenda. Alafu anakuambia kwamba huko Marekani kuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mzee watu akagoma kuja Marekani. Hizo ndio kamati za roho mbaya. Kuna watu wengine ni kamati za roho mbaya, lakini hawajijui wenyewe ni kamati za roho mbaya. Anakupa ushauri wa nguvu za giza. Ukienda kwenye Biblia, Yesu wakati anawaambia wale wanafunzi wake kwamba nini kitakachotokea, kwamba mwana wa Adam ataenda, atapigwa, atafanywa nini, atauliwa mpaka atakuja kufa. Petro akasemaje? La hasha Bwana, yasikupate. Yesu akawaambiaje Petro? Rudi nyuma, shetani mkubwa wewe. Hicho anachokizungumza kimekuwa filled na shetani. Neno la Mungu, mipango lazima itimie, kwa sababu lazima afe, lazima itokee. Huwezi kuizuia mipango ya Mungu. Sa, alikuwa na nia njema, lakini alikuwa anataka kupigana na neno ambalo limewekwa pale. Kwa kuna mtu mwingine anaweza akajua kama ana nia njema na kwambia huko Marekani kuko vipi, hapajui anapozungumza hayo mambo yeye. Kwa unapoenda kuomba ushauri, jamani, ombeni ushauri kwa mtu anayejua vitu, alafu ana nia njema. Unaomba ushauri kwa mtu ambaye kitu hakijui, afu ni kamati ya roho mbaya. Anaweza kana nia njema, lakini hakijui kile kitu, anakupa tango poli. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizingatia sana katika masuala mazima ya kuomba ushauri kuhusu maisha ya ughaibuni yanakuwaje. Je, watu wenye asylum nchi zingine kama Israeli, utaratibu wao wa kwenye green card lottery ukoje mtaalamu? Haiangalii uko nchi gani, uko ulipo, hata kama unaomba asylum unaruhusiwa kuomba. Ukipata utaomba visa. Visa unaweza kaiomba katika uko kwa nchi ulioko au ukaomba kupitia nchi mama ambayo ndio nchi yako, ukarudi katika nchi yako kufanya interview katika nchi yako. Kwa hiyo hakuna tatizo, ukatazwi kuomba. Na vile vile kuomba green card lottery Haijalishi uwe nchi yote ile pale unaweza kaomba. Lakini haimaanishi kwamba kuna mtu mwingine anajua niko Marekani, nikiomba basi mimi ndio nitapata green card kwa sababu nimeombea niko Marekani. Au muombe mtu fulani, ngoja jamaa wangu aliombea Marekani, akiomba yeye ndio napata mimi. The place of the applicant has nothing to do with you being the winner. Kuomba saa 7 usiku au kuomba siku ya Jumapili au siku ya Ijumaa has nothing to do with winning. Mungu ndiye anayeamua ushinde au usishinde. Ila sisi kama wanadamu tunachokifanya ni kwamba tunahakikisha kwamba tunaomba accordingly, tunaomba kwa kufuata masharti na sheria zote ipasavyo ili kuhakikisha kwamba mtu anaweza kwenda kupata kama inavyotarajiwa. Okay, kuna maswali angalia kwenye Instagram. Okay. Kwanza kabla sijaendelea, kwanza kwa wale ambao ni wa Tanzania au wanawatch kutoka Tanzania, leo tumepokea msiba wa mheshimiwa ndugu yetu rafiki yetu Pilipili, MC Pilipili amefariki ghafla. Kwa imani ulionayo, please pray for him. He was a good person. Karudi kwa Mwenyezi Mungu. Hatujui siku wala saa. Ni kwamba ni mtu alikuwa ni mzima kabisa na ameenda kufanya event, alikuwa afanya event Jumapili hii ya leo, bahati mbaya ameondoka. Ni kwamba tujitayarishe, hatujui siku wala saa. Binafsi sijai kuona na Pilipili uso kwa uso ile pale, lakini tarehe 28 aliona video yangu moja nilikuwa nimeipost, akajua niko Tanzania kwa sababu nilipost video, akajua niko Tanzania, ila nilikuwa nimeshaondoka. Niliondoka siku kadhaa kabla ya uchaguzi, nilikuwa niko Tanzania. Sasa aliponitumia message, mkuu, mambo vipi? Ngoja niangalie, siwezi kuisoma yote sababu vitu vingine ni private, lakini tu ni kwamba alichonitumia kimojawapo ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni siku ya Oktoba 28 ambayo ndio siku ya uchaguzi wa Tanzania. Mkuu, kumbe umekuja Tanzania, naweza kupata namba yako, unatumia namba gani tuweze kuwasiliana? Nikamtumia namba yangu. Unaona, obviously kuna masuala kwa mambo tuweze kuweza kumuelewesha na masuala fulani ya kiofisi tuweze kufanya naye, unaona. Na last message ambayo nilitumia ilikuwa ni Novemba 5 saa 3 asubuhi hapa ya kwangu, na alikuwa plan ambazo alikuwa ana mention ilikuwa ni plani kubwa, unaona. Kwa hiyo napenda kuangalia kwamba katika maisha si wanadamu, kusema kweli hatujui siku wala saa. You can have very big plans next year, next year, next year, lakini no matter what plans we have, please tukumbuke kufanya matendo mazuri, tukumbuke kuwa kumwomba Mungu na tumwombee ndugu yetu, roho ya marehemu iweze kuwa mahali pema peponi. Amen. Kwa naomba niishie hapa. Nataka niandae utaratibu wa kuwa nafanya live almost kila siku, at least hata kama ni saa moja. At least kwamba bado naangalia nifanye utaratibu gani, lakini nitakuwa nafanya utaratibu kwamba at least once, at least an hour niweze kuwa najibu maswali ya watu mara kwa mara, kwa sababu ni kwamba kuna watu wengi wanakuwa nataka kwenda nje na mambo mengineyo hivi na hivi na hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo tuzidi kuomba. Wale ambao mtakwenda kuomba Green Card Lottery Jumatatu ofisi inafunguliwa saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni, mpaka Jumamosi na Jumapili zinafunguliwa kama kawaida. Mlioko Dar es Salaam, nendeni ofisini pale, mtapigwa picha kwa niaba ya Green Card Lottery. Asanteni sana, naomba niishie hapa. Mungu awabariki. Asante sana.